Nilienda kuzika marehemu mahali fulani hapa hapa katika parokia yetu. Nikasali misa na maliza kila kitu. Ilipofika wakati wa matangazo, mwenyekiti wa kijiji ubalozi alikuja akatangaza kushukuru wananchi, lakini anasema enzi haya huyu jamaa hakuwa anatoa rambirambi kwa mtu yeyote, kwa hiyo sisi pia hakuna rambirambi. Na mwisho yake hakuna hata usafiri kupeleka maiti kaburini. Nilishangaa, sio kwamba nilisikia, nilishuhudia kwa macho yangu mimi mwenyewe. Baada ya sala ya Burani inabidi nisubiri gari hadi hakuna gari iliyotoka, hakuna mtu. Wakisema vijana wabeba mabegani kupeleka, sema kule ni mbali. Ilibidi nisali sala zangu pale nimalize niondoke ili wajue namna cha kufanya. Nani aliyesababisha? Hata hivyo hatuseme kwamba hatutaki kusema mabaya juu ya marehemu. Lakini siku hizi watu hawaogopi, wanasema ukweli. Kama uliishi maisha vibaya, kwa nini tuje kukupamba pamba katika wakati wa maiti? Kila siku maisha yako unaishi ni nini? Ni alama, ni ujumbe, ni mahubiri siku ya mazishi yako. Kama mtu anaishi kikatili katika jamii, anajulikana vizuri kwamba huyu ni mkatili. Kwa hiyo siku ya mazishi, hata mtu akisimama kusoma wosia anaanza kusema huyu alikuwa mtu mwema, dhamiri yako inakusuta, unajua vizuri kwamba unachosema ni uongo, sio kweli. Sasa kwa nini tuwapa watu kazi nzito? Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kila mmoja wetu tutaondoka siku moja. Basi tuishi maisha vyema na watu. Kuna msemo wa lugha ya Kilatini inasema vox populi vox Dei, sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Tunapokusanyika pamoja hapa kwa nia ya dhati kumwombea mzee wetu kwa Mungu, Mungu anasikia. Ndio unasema sala zetu kwa ajili ya marehemu. Lakini ni vile vile watu wanaposema mabaya juu ya mtu, sauti hiyo pia ni sala kwa Mungu, kwamba huyu hana sifa ya kuwa miongoni wa watakatifu wako, huyu hana sifa ya kuwa ndani ya kundi ya malaika wako, kwa hiyo asifike huko mbinguni. Sio wote wana akili kutambua kwamba maisha yao hapa duniani mafupi. Watu wengi wanaishi kama wanaishi daima, hawatakufa. Na ndio maana yake anaishi maisha ya ukatili, anatenda uovu, hajali watu, anafanya kila kitu, lakini anajua kwamba yeye hatakufa. Ni ukosefu wa nini? Hekima. Ukosefu wa hekima.